Tutazipitia, lakini frankly speaking, kabla sijawakaribisha wajumbe, kwa haraka haraka, kwa macho ya kawaida tu, mimi ofisi naona ni excellent. Yaani ni ofisi ambayo imejengwa kwa viwango, na ukiangalia value of money, waheshimiwa, yani inawezekana kabisa tukakubaliana na value for money. Yani hata kama kuna mistake ni ndogo ndogo za kibinadamu, lakini value for money hapa ipo. Sijui tutaenda kwenye hizo ofisi nyingine, lakini nadhani hii ndio itakuwa role model ya ofisi hizo nyingine mbili, tukaangalie kama wataweza hivi. Na ramani, engineer, ramani zote ziko hivi, ziko hivi. Sasa twende tukaone huko tunakoenda, matumizi ya pesa na mahali walipofikia na jinsi watakapofikia. Na hii tutaangalia sasa hela tutakayoongeza hapa za hivyo vitu vichache, maana yake huko kwengine kote kama tutaongeza, kama kutalazimika, ni kwamba tutaongeza kama hiki, hiyo uniform. No. Lakini pia lazima tujiridhishe na ubora na vitu kama hivyo. Angalia milango ilivyonyoka, angalia milango ilikuwa vizuri, angalia ukumbi quality, angalia madirisha, angalia skimming iliyofanyika, angalia tiles zilizowekwa sio zile za kubabaisha. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi binafsi yangu kwa haraka haraka, kwa macho ya kawaida ambayo sio ya kifundi, niwapongezeni sana watu wa kata hii.
Tushazilipia.
Mshazilipia. Kwa hiyo katika milioni 43 mlokuwa nayo bado mna tiles mshalipia, lakini hapo katika milioni 43 ukiondoa 64 mna karibu milioni 20, si ndio?
Nimelipa fundi awamu tatu, jumla fedha hizo ni milioni 7,362,000. Fedha ya fundi iliyobaki ambayo hatujamalizia kulipa ni milioni 2,238,000 ambazo ziko kwenye akaunti. Fedha yetu tuliokuwa nayo ni 128,000.
A na B. Kwa kuwa sisi ni viongozi wa kamati ya fedha, kwa maana madiwani, huwa tunapokea taarifa zenu kila baada ya muda na uishaji wa jengo tunapewa tarehe, lakini kila tarehe ikifika umaliziaji bado kunaongezeka tarehe nyingine.
Nyingine.
Kwanza sababu ni nini? Kwanza. Kila pili, umetuambia ujenzi 87% tayari tumesha, bado.
Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inakabili mradi wetu ilikuwa ni ucheleweshaji wa malipo. Mkandarasi alikuwa akifanya kazi, akiraise certificate inakuwa approved, lakini kwenye kulipa ilikuwa inachelewa. Sasa hiyo kidogo ilikuwa inasababisha mnapanga mmalize mwezi wa 7, inakuwa ni ngumu kwa sababu cash flow inakuwa iko disturbed, na ile tatizo lilikuwa kidogo ndio tatizo kubwa. Swali la pili, finishing ya kwa nini inachukua, maana tumepanga, mkandarasi aliomba kumaliza mpaka tarehe 28 mwezi wa 5. Sababu kubwa aliyoitoa hapo kwenye ukiangalia jengo letu kuna vioo vya aina mbili. Kuna hicho kioo ambacho kama kina reflection na hicho kioo ambacho ni clear glass. Hicho clear glass upatikanaji wake ni rahisi kwa sababu hauna process nyingi na hata masupplier ni wengi. Lakini hicho kioo ambacho kina reflection lazima supplier wake hapatikane, pia process zake ni complicated sana ambazo zinasababisha mpaka mradi, yani hicho kioo ndio kinachosababisha mradi ustaki. Jengo pamoja na mambo ya usalama wa jengo. First floor kuna sehemu kwa ajili ya maduka na maofisi. Second floor ipo kwa ajili ya kumbi za shughuli mbalimbali pamoja na maduka pia pamoja na sehemu za chakula na vinywaji. Kama nilivyosema, jengo letu lishakamilika kwa asilimia 87, kwa maana kazi pekee iliyobaki ni kazi ya finishing, sababu kazi ya service, mambo ya umeme pamoja na kwa ajili ya mambo ya services, mambo ya plumbing tayari ishafanyika.